Watching World Light TV, unleashing your inner sparkle.
Bwana asifiwe sana. Asubuhi, jioni ya leo na kusalimia kwa jina la Yesu. Tena ni Prophetess Lucy. Sitachoka kukuongelesha, maana ni vizuri nikuongeleshe, maana wewe ni rafiki yangu. Kuna wengi sana wananitumia message, kuna wengi wa TikTok wananiandikia message, wa Facebook wananiandikia message. Nashukuru sana wale wanaona mahubiri yangu na wanaipenda na naweza kuniongelesha. Mungu wa mbinguni awabariki sana na watendee mema. Ni jioni njema. Ninataka leo nikuongeleshe kidogo, maana ninataka Mungu akubariki na ninakuombea sana Mungu akubariki. Hata wale watu wa TikTok nawaombeanga sana, Facebook nawaombea sana, wale wananitazama nawaambia Mungu awabariki na watendee mema na awafungulie milango ya mbinguni, maana Mungu ndio anafungua milango ya mbinguni.
Amen. Amen.
Leo nilikuwa ninaongea kuhusu ya kwamba tusikufe moyo na yale mambo tunapitia.
Amen.
Tunaweza kuwa saa ingine tunapitia maisha ya ndoa.
Amen.
Niongee leo kuhusu ndoa.
Amen.
Mimi nilikuwa nimeolewa, lakini Bwana alifariki na akaweza kuniwachia watoto. Nikalea watoto. Bwana yangu alikufa nikiwa na miaka 34, alafu akaniwachia watoto, baadaye nikawalea, saa hii naenda 64. Lakini sasa mara mingi wakati tuko na shida, ndoa imeharibika, tunakuwa saa ingine tumepanic, tuko na shida, saa ingine maisha yetu imeharibika. Tungetarajia tuwe na maisha mazuri, tungetarajia tuwe na kazi, tungetarajia saa ingine tuwe na ndoa nzuri, lakini tunapata ya kwamba vile tulikuwa tunatarajia sio vile kulivyo.
Amen.
Saa ingine tunakufa moyo, tunasikia hapana, tumefika mwisho, hata nyumba tujalipa, hata chakula tujapata, hata fisi ya watoto tuna, tutasikia kwamba hapana, tumechoka.
Amen.
Nataka nikuambia kwamba usichoke. Chochote kizuri kina gharama yake.
Amen.
Chochote kizuri kina gharama yake. Vile unaniona hapa, nimelea watoto peke yangu. Bwana alikufa akaniwacha na miaka 34.
Amen.
Nimelea watoto, nimepambana hii boma, nimefanya kazi mpaka nikafika hapo nimefika. Na ndio mara mingi nawaambiaga mkuje muone mahali niko.
Amen.
Muje tusome neno la Mungu, muone mama yuko wapi, na ukubali kuwa rafiki yangu.
Amen. Amen.
Maana mimi nataka uwe rafiki yangu.
Amen.
Na sijui kwa nini wewe hutaki kuwa rafiki yangu. Maana unafaa kuwa rafiki yangu na mimi niwe rafiki yako.
Ni kweli.
Kwa hivyo sasa ninasema ya kwamba wakati kazi inaisha au tumesimamishwa kazi au tumefutwa kwa ghafla, tusikubali kukufa kwa sababu ya hiyo.
Amen.
Tusikubali kuingia kaburini kwa sababu ya hiyo.
Amen.
Wacha tukufe kifo kile Mungu alitupangia, lakini sisi tusichangie sana kukufa.
Ni kweli. Ni kweli mtumishi.
Kwa sababu gani, Karanja?
Ni kweli mtumishi.
Maana tukichangia kukufa, Mungu atatuambia kwamba kwa nini tukupambana na maisha.
Ni kweli. Na maisha ni kweli mtumishi.
Tunafaa tupambane na hali vile ilivyo, hata kama hali ni ngumu.
Ilivyo. Amen. Eh.
Mimi nimepitia shida mingi, changamoto mingi, lakini bado nimesimama.
Ni kweli mtumishi. Amen.
Na bado sijawahi kosa amani, na sijawahi kufa moyo.
Amen.
Na sijawahi kana Mungu niseme ya kwamba Mungu hayuko, maana Mungu kumefanyika kitu kama hiki.
Amen. Amen.
Mungu anajua siku yangu, maana mimi sijui siku yangu.
Ni kweli nabii.
Uko hapo kwa nyumba ulifutwa kazi, uko hapo kwa nyumba hauna pesa ya renti, umekuja hapo uko hapo kwa nyumba hata chakula hauna. Usikufe moyo na hiyo.
Amen.
Hiyo inaitwa mapito.
Amen. Mapito. Amen.
Hiyo ni mapito mwanadamu anapita.
Amen.
Baadaye kutaonekana suluhisho ya maisha.
Ya maisha. Amen.
Daudi anasema ya kwamba Daudi alipigana vita ya kwanza, akapigana na mtu anaitwa nani?
Amen.
Akapigana na mtu anaitwa Goliatho.
Goliatho, Goliatho.
Akapigana na Goliatho wakati Goliatho alitukana Mungu na akatukana Israeli.
Ni ukweli. Ni kweli mtumishi.
Vita ya Daudi haikuishia hapo.
Amen.
Vita ya Daudi iliendelea.
Iliendelea.
Baada ya kupigana na Goliatho, aligojewa na mtu anaitwa nani?
Ni kweli.
Sauli.
Sauli. Amen.
Akapigana tena na vita ya Sauli.
Ya Sauli.
Na huyu kijana alikaa msituni akipigana na nini? Na wanyama wakitaka kukula mbuzi za baba yake.
Na wanyama, mbuzi za baba yake. Amen.
Ufalme wa Daudi haukuwa na amani.
Amen. Ni ukweli mtumishi.
Na kuna wakati Daudi alikaa kwenye kitini akiwa na amani.
Amen. Ni ukweli.
Vita hii ikiondoka ilikuwa inaingia ingine.
Amen.
Vita hii ikiondoka ilikuwa inaingia ingine.
Ni kweli.
Lakini bado Daudi alipigana.
Alipigana.
Hana alikaa miaka mingapi bila mtoto?
Ni kweli mtumishi.
Lakini Hana aligoja.
Ni ukweli mtumishi.
Jamani, Shadraka na Meshaki na Abednego waliwekwa kwenye moto na moto ukaakishwa na ukaongezwa kuni, lakini bado walivumilia kwenye ule moto.
Abednego. Amen. Amen. Ni kweli mtumishi.
Lakini bado hawakukosa tumaini ya maisha.
Ya maisha.
Kwa nini ukose tumaini ya maisha leo?
Amen.
Kwa nini ukufe moyo?
Amen.
Maana ya ile mambo imefanyika. Saa ingine kazi yako ilikuwa nayo, ulikuwa na kazi imeisha.
Ni ukweli nabii.
Saa ingine nyumba yako ulikuwa na duka imevamiwa, imeimbwa.
Ni kweli.
Saa ingine ulikuwa na mtoto amefariki.
Ni ukweli nabii.
Na hiyo inaitwa mapito.
Mapito.
Ni mapito ya dunia.
Amen. Ya dunia.
Na ni lazima Mungu alituumba akijua tutapita mapito magumu.
Magumu. Ni ukweli nabii.
Ayubu alipitia mambo gapi?
Ni kweli mtumishi.
Ayubu aliteswa.
Amen.
Ayubu alipata mateso.
Amen.
Alikuwa analetewa ripoti, lakini bado Ayubu alisimama.
Amen. Bado alisimama.
Mama mahali huko, kijana wangu, wewe unaniona, wewe kijana una kazi, unakaa umetanganyikiwa, unashindwa ufanye nini?
Amen. Amen.
Na kualika Salvation Healing Ministry.
Amen.
Tuko barabara hii ya Kangundo Road.
Amen.
Ukifika Kangundo Road, panda gari kutoka Nairobi mpaka mahali kunaitwa Mara, ni shilingi 100.
Amen. Amen.
Shuka mahali kunaitwa Jerusalem. Teremka na hiyo barabara tu. Teremka, hata usiulize mtu. Ni dakika moja ufike mahali niko.
Ni kweli.
Utaona kanisa iko hapo kubwa na utaona nyumba hapo ya mawe.
Ni ukweli mtumishi.
Utanipata pale. We uko na pressure, we unasikia hapana, imefika mwisho, siwezi endelea zaidi hapo.
Ni ukweli.
Hapana, mimi nakwambia kuna tumaini ya maisha.
Amen. Ni ukweli nabii.
Nimelelewa nyumba ya shida, nilizaliwa nyumba ya shida, Bwana alifariki na bado nimeshika Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Hata wewe usikufe moyo, bado kuna tumaini yako ya maisha.
Amen.
Na kualika ibada ya Jumapili, usikose ibada hii ya Jumapili, maana Mungu aliniambia kwamba niwekelee kila mtu mkono, nitakuombea na anointing na nikuwekee mkono.
Amen. Ni ukweli nabii.
Baada ya ibada nitakaa chini na wewe, tuwe na mazungumzo na wewe.
Amen.
Saa ingine kuna kitu kiko kwa moyo wako, unaulizaga ya kwamba niko na jambo iko kwa moyo, naweza elezea nani? Naweza elezea nani? Bwana yangu alinifanyia jambo fulani. Bwana aliniwacha na watoto na ninaumia. Bibi aliniwacha na watoto na ninaumia. Lakini kuna jambo iko ndani yangu nataka kuelezea mtu.
Ni kweli.
Nitaelezea nani?
Ni ukweli.
Njoo Jumapili unielezee.
Ni ukweli mtumishi.
Mimi nimekubali kuwa rafiki yako.
Ni kweli mtumishi.
Mimi nimekubali kuwa rafiki wako Prophetess Lucy Nduta.
Amen. Amen.
Nimekubali.
Amen.
Kuja tuongee na wewe.
Amen. Amen.
Njoo tuongee mam, wewe umefika mwisho.
Amen.
Njoo tuongee kijana wangu, wewe umefika mwisho.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Wewe unashindwa ufanye nini? Hauna mbele, hauna nyuma. Njoo.
Amen.
Njoo tulie na wewe hapa.
Ni kweli mtumishi.
Nitalia na wewe.
Oi.
Amen.
Mimi ni mama, mimi ni mzazi wako.
Ni kweli nabii.
Kuja hapa.
Amen.
Amen.
Na mzazi ako na huruma na watoto.
Amen.
Amen.
Amen. Oi. Amen. Ni kweli mtumishi.
Mzazi anahurumia watoto.
Amen.
Amen.
Mzazi hawezi weka watoto nje.
Amen.
Amen.
Mzazi hawezi weka watoto nje, hapana. Watoto lazima mzazi ajue wako wapi.
Amen.
Amen.
Nasikia kilio ndani yangu, maana Mungu ananiambia kwamba kuna vijana Mungu anadai, anasema ya kwamba anataka wakuje hapa.
Amen.
Amen.
Na kuna wasichana Mungu anasema wanafaa kuja waongee na prophetess.
Ni kweli nabii.
Amen.
Ni ukweli nabii.
Bwana asifiwe.
Nauliza hawa vijana mko wapi?
Amen.
Amen.
Nawaita.
Amen.
Amen.
Nawaita kwa jina la Yesu.
Amen.
Nawaita nyinyi vijana.
Yes.
Amen.
Naita nyinyi wasichana.
Yes.
Amen.
Naita wewe mama.
Amen.
Amen.
Wewe mama single.
Yes.
Single mother.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Unauliza ya kwamba wewe ni single, niende wapi?
Amen.
Amen.
Nimekuwa single miaka mingi, mimi ni single mother.
Ni kweli nabii.
Amen.
Hao wanawake single nataka wakuje.
Ni ukweli nabii.
Niongee na wao, niwaambie kwamba kuna kesho.
Ni kweli nabii.
Amen.
Niwaambie kwamba kuna kesho. Hata kama leo kuna giza, kesho Kesho kuna nini?
Amen. Ni kweli mtumishi.
Amen.
Njoo tuombe na wewe.
Amen.
Hii boma ni kubwa sana. Hii boma ni kubwa. Hata mkikuja mkiwa 200, muje mkiwa 300, mtapata mahali ya kulala.
Amen.
Amen.
Amen. Ni ukweli.
Na mtakula hapa, tutakula tushibe.
Ni ukweli nabii.
Tutakula chakula tushibe hapa.
Ni kweli nabii.
Ukweli.
Na upewe maji moto ya kuoga.
Ni kweli mtumishi.
Ukweli.
Maji moto iko, kahawa iko,
Ukweli.
Ni kweli.
Amen.
utakunywa kahawa hapa.
Amen.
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 Kwa hivyo njoo kwa Pastor Lucy.
Kwa Pastor Lucy.
Amen.
Njoo mtoto wangu.
Amen.
Njoo tuongee na wewe.
Ni kweli nabii.
Amen.
Oh my Father.
Oh, oh.
Njoo niongee na wewe.
Amen.
Njoo nikuombee. Njoo nikuombee mtoto wangu.
Amen.
Amen.
Wacha kutanganyikiwa na maisha. Mungu yuko atatupigania.
Amen.
Mm.
Amen.
Hata kama maisha iko aje Kenya, hata kama kuna shida gani Kenya, Mungu atatusaidia
Ni kweli. Ni kweli. Amen.
Amen.
na atatupigania.
Amen.
Amen.
Turudie Mungu wetu.
Ni kweli.
Turudie Mungu.
Amen.
Turudie Mungu.
Amen.
Ndio hii mapigo iondoke ndani ya Kenya.
Iondoke. Amen.
Amen.
Maana kuna mapigo.
Kuna mapigo.
Kuna mapigo. Mungu anataka tumrudie.
Ni ukweli.
Mungu anataka tumrudie.
Ni kweli.
Ndio Mungu atuoneshe njia.
Amen.
Mungu atuoneshe njia.
Ni kweli.
Hata nyinyi wa Kikuyu, Mungu anafaa, Mungu anasema ya kwamba turudie Mungu.
Ni ukweli.
Sisi wa Kikuyu turudie Mungu.
Ni ukweli.
Tucokerere Ngai wa Ibrahimu na Isaka.
Amen. Isaka. Amen.
Nigetha Ngai atuonie njĩra na nigetha Ngai atuhonokie na atuhonokie ũgwati-inĩ ũyũ na Ngai nigetha atũrũgamie.
Niguo. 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 Amen.
Tuticokerere Ngai, Ngai wa kĩgongona, Ngai ũrĩa ũtũraga, Ngai ũrĩa wombire thĩ, tucokerere Ngai ũcio.
Amen. Eh. Niguo. Cokere Ngai ũcio.
Amen.
Amen. Ni kweli.
Kwa hivyo ninawaalika Jumapili, mkuje Jumapili ibada, mkuje tukutane na nyinyi, tukimaliza kukula chakula, tukae chini, tujuane, tujuane, mjue mahali mimi niko, na wakati mwingine mkitaka nikuje nyumbani kwenu nitakuja.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Tuwe tunakunywa kachai na nyinyi na nijue mahali mko.
Ni kweli nabii.
Hata ukiwa na shida fulani unanipigia simu, unaniambia mam, niko mahali fulani.
Kweli nabii.
Amen.
Na nyinyi mko na watoto, leteni watoto waone shosho yao.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Lete watoto waone.
Ni kweli mtumishi.
Lazima mulete wajukuu. Leteni wajukuu kwa kanisa.
Ni kweli. Ni ukweli.
Amen.
Ndio wajukuu waone source na ndio wafurahie.
Ni ukweli.
Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki sana na awatendee mema na awafanyie miujiza ya maajabu.
Amen. Amen. Amen.
Majaribu ni kawaida.
Ni kawaida.
Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, Yesu, unibebe, nichukue, unibebe, mikononi mwako niwe salama.
Mtumishi wa Bwana nabii ambaye ako na uwezo mkubwa sana ya kukwambia mambo yako ya ndani na kuweza kukutabiria akiwaita majina yao wachawi kwa majina yao kamili, anaukaribisha katika ibada ya siku ya Jumapili hii kuanzia saa 2 asubuhi. Kumbuka huyu nabii ni yule nabii ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana na amekuwa kwamba akiongea na Mungu na Mungu anamwambia mambo ambaye ni fiche ama mambo ambaye ni ya ndani sana sababu ya maisha ya wanadamu. Je, unasumbuka sababu haupati kazi? Umekuwa kwamba unapata kazi na hata ukipata hiyo kazi unapata ya kwamba kulipwa imekuwa ni shida. Pia umekuwa kwamba ndoa yako imekuwa na matatizo. Unapata mchumba, mnakaa naye kwa muda kidogo, lakini baadaye anakuacha. Ama pia unapata ya kwamba huna nyota katika maneno yako ya ndoa. Yaani unapata ndoa lakini ndoa hiyo kukaa inakuwa kwamba ni ya matatizo kabisa. Ama unapata watu ambao wako na uwezo lakini hawawezi kusimama na wewe, ama hamwezi kusaidiana na wao. Ama usiku ukilala unaota ukinyongwa, ama unaota ukikimbizwa, yaani ndoto za ajabu ajabu. Mtumishi wa Bwana Nabii Lucy Nduta anaukaribisha katika ibada ya siku ya Jumapili hii ambayo itakuwa ibada ya mafuta, itakuwa ibada ya mafuta, na yeyote ambaye anasumbuka sababu ya matatizo kama haya atakuwa akipatiwa mafuta ili apeleke katika nyumba yake. Kumbuka ya kwamba pia ukihitaji kuweza kuongea na yeye ama kuweza kuomba na yeye katika njia ya simu, nambari ya simu ni 0726 663 763, 0726 663 763. Mpigie simu saa hii uweze kuongea na yeye. Kumbuka ya kwamba huyu nabii ni mama, atakaa na wewe, atakuchukua kama mtoto wake, atakusikiza vizuri na baadaye ataweza kukuombea. Nambari ya simu ni 0726 663 763, 0726 663 763.